Karibu tena Kenya Tuktuk, wacha tuingie part 2. Okay, sasa Mr. Chairman, nataka kujua uhusiano wako na kiongozi wa Tuktuk Network ambaye anaitwa Vincent Were. Mna uhusiano gani?
Thank you. Vincent Were, mimi sina ubaya na yeye na ni kiongozi wa National, alichaguliwa tukiwa pale Kasarani, ingawaje mimi sikumchagua, lakini haki yake alichaguliwa hapo na wengi walishinda na nikawapa, na namheshimu kama kiongozi na namjua, na hata kukuja Mombasa mimi ndio nilimu introduce, but of late amekuwa slippery na nimekuwa nikimpigia simu arespond na simu zangu, nikatuma mpaka sekretari wake, kwa sababu kiongozi ni mtu mwenye unasikia, unaenda mbele na unarudi nyuma. Sijiongozi na ninaongoza watu. Kwa hivyo sisi zote tuko kwa sekta na lazima tukue pamoja, tujadiliane kama ndugu moja, na hii ni mwaka mpya, tutasahau hayo ya mwaka jana, na nitamtafuta kama mtu mwenye namjua na tutashirikiana. Akikataa sasa itakuwa sina budi, lakini mimi sina ubaya na yeye, ni vile tu kuna mambo lazima tuweke sawa, lakini personally sina ubaya na yeye na hatujawahi kosana kwa ki personal level.
Okay, katika hili hilo swali la Vincent Were, kuna MOU walisaini na governor wa Mombasa County ambaye ni Abdulswamad Sharif Nassir. Nadhani uliona. Wewe kama kiongozi wa tuktuk ndani ya Mombasa County, swala hilo mbona si kuona picha yako pale, ama hukupata mwaliko ama ulialikwa ukakataa kuhudhuria mkutano?
Ni kweli hiyo MOU ilisainiwa na kisheria, mimi kama Ochwango siwezi kusema kwamba hiyo MOU ilikuwa mbaya. MOU mimi sina mamlaka ya kutoa. MOU walisaini wenyewe kwa niaba ya Tuktuk, na mimi pia niliona tu kwa mtandao vile uliona, sikualikwa, lakini niliona kwamba walisema kwamba walijadiliana na stakeholders. Sasa ile ilikuwa tu ni kusaini. Sasa tunangoja wakati watakapo implement, kwa sababu stakeholders ndio sisi, hapo ndio sasa tutajua mbivu na mbichi. Kwa hivyo Vincent tutakaa chini, kama takubali, kama takataa pia ni sawa, na sidhani kama anaweza kataa kwa sababu yeye ni kiongozi. Asante.